Haya ni maneno ya Godbless Lema, amemwandikia mwenyekiti wake, naweza nikasema hivyo, na Watanzania wengine kwa ujumla. Sasa ameshare picha ya Tundu Antipas Lissu akiwa anatolewa kizimbani hapo, amenyenyua mkono, moja kati ya picha ambayo ni trending sana kwa sasa hivi. Sasa amesindikiza na ujumbe ambao umeandikwa: kuna watu ambao historia huwaita kwa jina la pekee, sio kwa mali walizokuwa nazo, sio kwa nguvu walizoshikilia, bali kwa msimamo usiotikisika mbele ya dhoruba. Tundu Lissu ni mmoja wao. Nilipodhani nimemjua, niligundua bado sikumjua vya kutosha, kwa sababu kiini cha msimamo wake hakiwezi kupimwa kwa macho ya kawaida. Anapenda haki. Hakuna kitisho kinachoweza kumbadilisha mwenyekiti Tundu Lissu. Natamani mngalijua hili mapema ili muepuke adhabu kali ya Mungu. Mwenyekiti Tundu Lissu ni mtu anayesimama juu ya misingi ya haki. Hofu, kifungo, hata kifo havina uwezo wa kuondoa ukweli huu kwake. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini mateso haya si alama ya kushindwa, bali ni alama ya maana ya utu. Kwa upande mwingine, wenye mamlaka wanayotumia vibaya hujenga kaburi lao wenyewe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Hakuna mamlaka itakayodumu juu ya udhalimu. Mungu anaandaa jambo kuu ambalo si kila mtu ataweza kuliona. Watesi wa waonevu wa nchi yetu wataangamia kwa sababu wamevuka mipaka ya utu, haki na uadilifu kwa kiwango cha juu kabisa. Huu ni ujumbe wa Godbless Lema akimuelezea Tundu Antipas Lissu, huku akiendelea kusema kwamba ni mtu ambaye amekuwa na misimamo mikali, yani misimamo yake haiwezi kubadilishwa kirahisi. Sasa ngoja nipitie baadhi ya comment katika ujumbe huu hapa. Mmoja kati ya wadau ameandika, Lissu ni mpango wa Mungu katika madai ya haki. Mtu mwingine ameandika, wamepigwa upofu ili kusudi la Mungu litimie. Utawala umefitinika lakini hawaoni. Kiburi, dharau, kejeli vimewazidi, wakidhani kila kilichomo kwenye ardhi ya hii nchi ni kwa manufaa ya familia zao na jamaa zao. Ukweli ni kwanza, pigo kuu na anguko lao linakaribia, yani kila uovu utalipwa na kila jema pia vivyo hivyo. Mtu mwingine ameandika amen, amina. Mtu mwingine ameandika sisi watoto wa kimaskini tunataka mashahidi wa okay, sawa. Mtu mwingine ameandika Nabii Lema, umesahau kuongezea kuwa Lissu ni hazina ya taifa, tunajivunia yeye. Amen. Mtu mwingine ameandika wanaomtesa Lissu wapate stroke. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika hakika. Mtu mwingine ameandika anayepambana na Lissu anapambana na Mungu. Mtu mwingine ameandika Mungu wa Tundu Lissu ana nguvu sana. Mtu mwingine ameandika mimi Lissu namuona ni shujaa aliyebeba kusudi wa Tanzania, tumuombee sana. Mtu mwingine ameandika Mungu okay, sawa. Mtu mwingine ameandika Lissu kanusurika kifo, ilikuwa ni mpango wa Mungu, sasa ni wakati wa Mungu kufanya kazi yake. Mtu mwingine ameandika labda serikali ikimpa hukumu ndo taifa litapata ukombozi. Mtu mwingine ameandika nabii mkuu tunakuheshimu, sema neno. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika Lissu ni mpango wa Mungu, ni mtu ambaye kapitia misukosuko mingi sana, hakika atashinda dua na sala anayeombewa na Watanzania ambao wapenda haki. Mtu mwingine ameandika hiki ni chuma na hiki chuma kimenolewa, Tundu Lissu kamtagi. Okay, sawa. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ukurasa wa Instagram wa Godbless Lema ambaye ameandika ujumbe huu hapo akimuelezea Tundu Antipas Lissu.